Na hali ya usalama imeimarishwa katika vituo vyote 218 vya mitihani katika eneo la Kaskazini Mashariki, huku watahiniwa 22,244 wakianza kufanya mtihani huo. Mkurugenzi wa elimu eneo hilo Aden Roble amesema kati ya vituo hivyo 218, vituo 60 ni vya shule za kibinafsi. Roble amewatahadharisha wasimamizi wa mtihani huo dhidi ya kujihusisha na udanganyifu, akisema hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Haya ni huku kamishna wa kaunti ya Garissa Ramadhan Mwabudzo akisema serikali imetoa ndege mbili aina za helikopta kuwezesha usafirishaji wa mtihani huo kwenye maeneo yenye hatari haswa mipakani.
The total number for public schools is 16,919, and for private schools is 5,325, so a total of roughly 22,000 candidates. And the Mandera 58 centers with a total population of 16,919. Then we have private schools, 60 private schools, 2 in Wajir, 57 in Garissa, and 1 private school in Mandera, a total of 60 schools with a total population of 5,325.
Have enough security personnel, and we have stood firm to ensure that the routes leading to the examination centers are well secured, and the teams, particularly those camps within those areas, have taken charge of the respective territories to ensure that there will be no hiccups during this exam. KCA.